Kipindi cha miaka 10 ijayo, takwimu hizi ni muhimu. Kwa upande wa Wizara yangu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ili tuweze kupanga maendeleo ya wanawake, tunahitaji kujua tunao wanawake wangapi katika taifa hili na wana hali gani kiuchumi, wanafanya shughuli gani, waliokuwa na ndoa, wenye watoto, hali ya watoto wao iko vipi, walioko shule, waliomaliza shule, wanaofanya kazi, wasiofanya kazi. Lakini tunahitaji kujua wazee wako wangapi, wana miaka mingapi, hali zao, afya zao zikoje. Tunahitaji kujua makundi ya wafanyabiashara, wajasiriamali, ili tuweze kupanga kama ni mikopo, hiyo mikopo tukisie makisio ya kiasi gani, na ni biashara gani zinazofanywa na makundi haya, ili tuweze kupanga kama ni uwezeshaji, kama ni teknolojia ya kuwafanya waweze kufanya vizuri zaidi. Natoa wito kwa Watanzania wote kujitokeza kuhesabiwa, kwa sababu ni katika kuhesabu tulivyo navyo ndivyo tunaweza kukisia sasa mahitaji ya miaka ijayo kwa usahihi zaidi, pasipo kuzidisha, pasipo kupunguza, kwa sababu rasilimali tunazozitumia kama taifa zinahitaji kutumika kwa weledi, na weledi ili ufikiwe ni swala la hesabu.
Kusema ukweli, tumefurahi sana kwa mimi kama baba mwenye kaya. Tumepokea leo ugeni wa maafisa wa sensa hapa nyumbani kwangu Salasala, na mimi nimeongoza kama alivyosema mke wangu, nimeongoza kaya yangu kuhesabiwa. Kwa kweli mpangilio ni mzuri sana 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 sana. Tumejibu maswali yote ambayo tulipaswa kuyajibu, na naishukuru pia familia yangu imenipa support. Kusema ukweli, zoezi hili ni la muhimu sana, na natoa wito kwa Watanzania wote, kwa kweli tuhesabiwe.